Hello, mambo vipi? Welcome again on Seeker TV Online katika session yako pendwa kabisa ya Seeker TV Online. Sasa leo ikiwa tarehe 25 mwezi wa kwanza, mimi nakurudisha nyuma mpaka mwaka 1899 mwezi wa kwanza kama huu huu. Sasa hapa tarehe tunabadilika kidogo, tunaenda mpaka tarehe 17 ambapo alizaliwa mwamba mmoja na kwenda kwa jina la Alphonse Gabriel Capone, kwa kifupi unaweza kumuita AL Capone. Kwa nini leo hii hapa iwe Alphonse Gabriel Capone na sio mtu mwingine? Sasa let's go, keep watching on 8 nikujuze. Mwamba alizaliwa katika jiji la New York City nchini Marekani. Leo hii hapa nakujuza kuhusiana na Alphonse Capone kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamiliki magenge ya kihalifu, yani huyu tunaweza kumuita gangster kwa Kiswahili tunaita majambazi. Mwamba alikuwa anatisha kinoma kiasi kwamba wananchi wenyewe wakawa wanaiamuru serikali kwamba imtafute na imkamate imtupilie jela. Sasa nakujuza makubwa yake katika historia yake leo hii hapa ulikuwa nayo kwenye The Bundle. Miaka 1920 AL Capone aliamua kujiunga na kundi la kihalifu na kuwa anajulikana kwa jina la Sicilian Mafia, na wakati huo huo akiwa na kundi lingine pembeni lilikuwa linaitwa Five Points Gang, ambapo haya makundi mawili yalimtengenezea fedha nyingi sana. Akawaza hizi fedha na zitakatishaje? Hapa namzungumzia AL Capone. Mwaka 1925 akaamua kufungua kampuni ya Chicago Outfit iliyokuwa inajishughulisha na uuzaji wa nguo na utengenezaji, akishirikiana na mwamba mmoja na kwenda kwa jina la Big Jim Colosimo, ambapo hii ilikuwa ni Chicago, Illinois. Wakati huo alikuwa akiishi katika jiji la New York City, akaona kwa kuwa nimefungua kampuni katika jiji la Chicago, basi ngoja nitoke New York City na niende moja kwa moja katika jiji la Chicago. Hivyo akahamia katika jiji la Chicago, ambapo alienda kuwa bodyguard wa mwamba mmoja alikuwa anaitwa John Torrio, ambaye alikuwa muuzaji wa madawa ya kulevya huku akilindwa na Italian American National Union, kwa kifupi ilikuwa inaitwa Unione Siciliana. Shida ikaanza katika jiji la Chicago ambapo AL Capone aliingia mgogoro na kundi la kihalifu lilokuwa linajulikana kwa jina la North Side Gang ambalo lilipelekea kumwangusha na wakati huo huo kumkuza. Mwamba alijua ili nifanikisha biashara zangu natakiwa niwe karibu na viongozi wa serikali, hivyo akajiweka karibu na meya wa jiji la Chicago ambaye alikuwa anaitwa William Itale Thompson. Hivyo akaona hapo kumuongeza pia ni mapolisi, akawavuta karibu mapolisi wa Chicago pia ambao walikuwa ni police department nzima, hivyo ikamfanya yeye kuwa juu ya sheria. Kwa wakati huo Msela alikuwa yuko bize na biashara yake ya uhalifu, yani uuzaji wa madawa ya kulevya, silaha za maangamizi, na huku akiwa ni mporaji kutokana na magenge yake ya kihalifu, ilikuwa ni mbwai mbwai. Ukiachana na AL Capone kuwa mhalifu na mafia, lakini alikuwa ni mtu safi sana, kwani alikuwa anasaidia watu wasiojiweza na alikuwa anawapa ajira wale wote wasiokuwa na ajira. Basi mwaka 1930 aliamua kwenda kutoa msaada kwa watoto wasiojiweza. Katika tukio hilo, kundi la Seven Gang watu wake karibia wote waliuawa, na hii karibu picha nzima ya Chicago, Illinois na Capone iliyopelekea wananchi kudai Capone akamatwe, kwani yeye ndio mhusika mkuu na mshtakiwa mkuu, kwani watu waliamini mpango wake wa kwenda kutoa msaada ndio ulikuwa ni mpango wa kuangamiza kundi la Seven Gang na kuliangamiza kabisa ili liweze kupotea na kundi lake liwe juu. Baada ya Capone kutajwa kuwa mshtakiwa mkuu wa tukio hili hapa la kuangamiza Seven Gang, basi akachapishwa magazeti kibao na taarifa mbalimbali, yote atakayemkamata basi atapewa donge nono. Jamaa akakamatwa kwa makosa kama vile ya uhalifu, kuendesha magenge ya kihuni, uuzaji wa madawa ya kulevya pamoja na kukwepa kodi. Mwaka 1931 akahukumiwa miaka 11 jela licha ya jitihada zake na wanasheria wake kukata rufaa. Si unajua bwana, ukiwa kwenye mfumo tena, alitumikia miaka 8 tu na baada ya hapo akatoka. Mwaka 1939 alifanikiwa kutoka jela. Mwamba baada ya kutoka jela aligundulika akiwa na ugonjwa wa moyo na ubongo, hivyo ikawa ngumu kwake kuendelea na uhalifu, akajikuta akiwa yuko bize na kutetea afya yake. Mwaka 1942 akawa ndio Mmarekani wa kwanza mgonjwa kujaribiwa dawa mpya zilizokuwa zinajulikana kwa jina la penicillin ili kupunguza kasi ya ugonjwa wake wa moyo. Mwaka 1947 tarehe 22 mwezi wa kwanza alishikwa na mshtuko wa moyo na tarehe 25 mwezi wa kwanza akaiaga dunia na ndio ilikuwa kifo chake. Leo hii hapa tarehe 25 mwezi wa kwanza, ruka nayo na imani umejua mambo mengi sana kumhusu AL Capone, yani Alphonse Gabriel Capone, ambaye jina la utani watu walikuwa wanapenda kumuita kama Scarface. Let's keep watching on this one. Seeker Boy, hashtag amazing presenter, that is my name. Hii hapa ni Seeker TV Online. Don't forget to like, comment, share, pia subscribe na tune on notification for more videos.